Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na Simba kuelekea mchezo wa kwanza wa klabu bingwa Afrika ambao unatarajiwa kupigwa Februari 11 na hii leo ni Februari 8, hivyo zimebaki siku tatu tu Simba wawe uwanjani kukichafua dhidi ya Horoya FC ambayo ni ya nchini Guinea. Simba kupitia afisa habari wao wameweka wazi ni namna gani wamekuwa na maandalizi mazuri kuelekea mchezo huu wa kwanza wa klabu bingwa ambao wanatarajiwa kupigwa ugenini kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Horoya basi wao watakuwa nyumbani kwenye uwanja ambao wanaamini hamna mtu anatoka, kama tunavyosema kwa Mkapa hatoki mtu. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi kusudi uweze kupata taarifa kamili kuelekea mchezo huu wa Simba dhidi ya Guinea, dhidi ya Horoya nchini Guinea. Na afisa habari wa klabu ya Yanga, afisa habari wa klabu ya Simba akiwa namzungumzia Ahmed Ally ameweka wazi ni namna gani kikosi cha Simba kimekuwa na maandalizi kamili, kwa maana kuangalia utimamu wa kikosi na mchezaji mmoja mmoja, basi umewafanya benchi la ufundi pamoja na makocha waendelee kuwa na imani ya dhati juu ya kikosi ambacho kinaenda kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya klabu bingwa Afrika. Kocha msaidizi Mgunda amezungumza kwamba ni namna gani kikosi kimekuwa kwenye utimamu wa hali ya juu na kimefanya mazoezi ya kutosha kuelekea mchezo huu ambao wanaamini wanaenda kutafuta pointi tatu ngumu, kwa maana Horoya sio timu ya kubeza mpaka sasa, ni timu ambayo inaongoza kundi kwenye ligi yao, lakini pia ni timu ambayo imekuwa na mfululizo mzuri wa mechi kulinganisha na timu yoyote kwa upande wa ligi yao. Lakini pia amezungumzia na Simba kwa upande wa ligi ya nyumbani, basi michezo yote waliokuwa wakicheza michezo mitano nyuma wamekuwa na matokeo mazuri, hivyo mentality ya wachezaji imekuwa iko vizuri, kwa maana wameshinda michezo yote na inaendelea kuwapa confidence na uimara na utimamu mkubwa wachezaji pamoja na timu kuendelea kuwa na imani kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa kama waliokuwa wakifanya mechi zilizopita. Nikwambie tu watu wamekuwa wakiuliza zaidi ni kikosi gani kitaenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwa upande wa klabu ya Simba kuelekea mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya kwa upande wa klabu bingwa. Na tumeanza kwa upande wa goalkeeper Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya pamoja na Hali Salum Juma. Hawa ndio upande wa goalkeepers katika klabu ya Simba waliosafiri kuelekea mchezo wa Guinea ya mchezo wa Horoya dhidi ya Simba wa klabu bingwa ambao unatarajiwa kupigwa Februari 11. Lakini kwa upande wa defenders tutamkuta Shomari Kapombe, show me the way, ufuzi wake kwenye michezo hii amekuwa na uzoefu mkubwa na anajua kitu gani anakifanya. Lakini pia Israel Patrick Mwenda naye amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na uzoefu sasa kwenye michezo hii, kwenye klabu hii, kwenye michuano hii ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Lakini pia Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Enoch Inonga, Joshua Onyango bado ni defenders ambao wamecheza michezo mingi ya michuano hii, kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Lakini pia Erasto Nyoni, Kennedy Juma pamoja na Mohamed Katal, wote hawa ni wachezaji wa Simba defenders ambao wamekuwa wana uzoefu mkubwa na wamekuwa wana viwango vizuri kwenye michezo hii ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Kwa upande wa midfielders kuna Ismail Sawadogo, kuna Saido Kanouté, kuna Mzamiru Yassin, kuna Nasoro Kapama, kuna Clatous Chota Chama, kuna Pape Ousmane Sakho pamoja na Kibu Denisi. Kwa upande wa midfielders kuna Ismail Sawadogo, Saido Kanouté, kuna Mzamiru, kuna Kapama, kuna Clatous Chota Chama, kuna Pape Ousmane Sakho pamoja na Kibu Denisi. Hawa ndio upande wa midfielders wa klabu ya Simba. Tukiwa tunaangazia kwa haraka haraka uwezo wa Clatous Chota Chama kwenye michuano hii unaelezeka vizuri. Pape Ousmane Sakho ni mtu ambaye anajua kabisa anachokifanya. Saido Kanouté ndo wale wale tunawazungumzia kila siku. Mzamiru Yassin, wote ni wachezaji ambao wamefanya vizuri michezo ya awali mpaka kufika kwenye makundi. Lakini Sawadogo ni mchezo wake wa kwanza akiwa na klabu ya Simba kuelekea michuano ya klabu bingwa, hivyo tunategemea tuone alichokuwa anakifanya kwa upande wa ligi kuu, basi aendelee nacho kukifanya kule. Upande wa strikers tunakuta kuna strikers watano katika klabu ya Simba ambao watasafiri hiyo kesho kuelekea nchini Guinea kwa ajili ya mchezo dhidi ya Horoya kwa upande wa klabu bingwa. Tutamkuta John Raphael Bocco, Moses Phiri, Jean Baleke, Habibu Kyombo pamoja na Mohamed Musa. Hapa tunaendelea kuona strikers wa Simba kuna John Raphael Bocco, lakini pia tutamkuta Jenerali Moses Phiri, lakini pia tutamkuta Kiombo na Musa. Hawa niliowataja ni wachezaji ambao Tumeshuhudia uwezo wao kwenye michezo ya awali kuelekea makundi, wamekuwa na muda mzuri, wamekuwa na wakati mzuri kwenye michuano hii. Lakini pia Jean Baleke ni mchezo wake wa kwanza akiwa na klabu ya Simba kuelekea michuano hii ambayo itakuwa ikipigwa Februari 11. Tunatamani tuone alichokuwa akikifanya kwa upande wa ligi kuu, basi aendelee nacho, kwa maana lengo kubwa la timu ni kusajili mchezaji ambaye anaweza akaipa timu matokeo muda wowote unaohitajika, na hicho ndio kitakuwa ni kikosi ambacho Simba watasafiri nacho kuelekea nchini Guinea kwa mchezo wa kwanza wa klabu bingwa dhidi ya Horoya ambapo utapigwa Februari 11 majira ya saa 1, huku tarehe 12 tukiamkia kwa upande wa Yanga akiwa anakichafua dhidi ya Monastir nchini Tunis. Nini maoni yako wewe kuelekea kikosi hichi ambacho kimepangwa ambacho kitaenda kukiwakilisha klabu ya Simba michuano hii ya klabu bingwa, ambapo tunajua timu za klabu bingwa zinakuwa sio finyu wala sio wa baba wala si lele mama, kwa maana wote wanakuwa ni majayanti kwa upande wa ligi zao, ni majayanti na wote wana uzoefu mkubwa kwenye michezo hii. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa, basi uwanja wa comment ni uwanja wako, weka comment yako na sisi tutapita nayo. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena.